E bwana, kimeumana tena, kimeumana tena huku. E bwana, mwanafunzi mtoto mdogo alia machozi mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan. E bwana, nivuta nikuvute. Embu nakusihi sana uangalie mpaka mwisho ili uone ni kitu gani kinatendeka hapa, uone ni tukio gani linatokea hapa. Lakini ni ukweli kabisa, mwanafunzi huyu machozi yamemtoka, yakapelekea watu wengi wakatokwa na machozi pia. Lakini hata mimi hapa nilipo machozi yananilengalenga kutokana na hali ambayo naihisi ya kuguswa moyo kutokana na machozi ya mwanafunzi huyu. Lakini ni imani yangu kwamba hata wewe utalia machozi sana. Kwa hiyo ni vema uwe na leso yako mkononi tayari kwa ajili ya kufuta machozi mazito yatakayokutoka, yatakayokububujika. E bwana, ni hatari juu ya hatari, na kusihi tu fuatilia hii video mpaka mwisho, hautajutia bando lako.
Mume wangu, lakini
Toka hapa mumeo nani wewe?
Kwa nini mimi? Yananikuta haya, kwa nini mimi? Shule niliambiwa mimi Rais Samia wa kesho. Tulia Sonia anafuata, eti ndoto zangu ziishie hapa. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Yananikuta haya, kwa nini mimi? Shule niliambiwa mimi Rais Samia wa kesho. Tulia Sonia anafuata, eti ndoto zangu ziishie hapa. Kwa nini mimi?
Mwandale. Mwandale. Unalia? Unalia? Ah. Mwanamke leo analia, mtoto wa kike leo analia. Kwenye serikali hii inayoongozwa na mwanamama jemedari mwanamke, unalia. Wewe umesema shuleni umeambiwa wewe ndio Samia anayefuata. Si umeambiwa wewe ndio Tulia Ackson anayefuata? Sasa wakikusikia unalia? Eh? Je, wakikusikia unalia? Wewe umesema ndio role model wao wewe? Mtoto wa kike alie. Umetajiwa ng'ombe tu leo unalia. Wakikusimulia kesi zao walivyopambana wakafika hapo walipo. Mtoto wa kike alie, hizo salama za kulia. Tumeshapitwa. Hiyo tifu wako hapa. Shule Kibaha iko pale. Unashindwa kupita kizuizi kidogo kama kile, kamba ndogo kama ile, ili uweze kutimiza ndoto yako. Hebu tazama mkono wako wa kushoto. Kuna nani? Tazama mkono wako wa kushoto. Samia unamtaka ndio huyo hapo. Mama Hussein Mwinyi ndio huyo hapo. Mama Mkapa ndio huyo hapo. Tazama kulia kwako. Tazama mkono wako wa kulia. Hawa wote wapambanaji, wanawake wapambanaji, wamepambana, wamesimama. Viongozi wote wako hapa. Mabalozi wako hapa. Mwandale unalia, acha kulia. Hebu jikague vizuri, angalia ile si kamba tu, unashindwa kuvuka pale eh? Mfuko wa fursa sawa kwa wote upo. Shule Kibaha kama unataka kusoma utaenda kusoma, ipo. Lazima mapinduzi yaliyofanyika yasirudi nyuma. Umesikia? Haya, jikague, weka sketi yako vizuri, weka soksi zako vizuri, kora lako angalia, madaftari sawa sawa, kalamu, Viko tu vizuri. Haya, nenda. Nenda kavuke pale. Nenda. Inuka, inuka, inuka. Inuka, watu hawajaribu mara moja. Rudi nyuma, rudi nyuma, jipange. Rudi nyuma, jipange. Jipange vizuri, chomekea vizuri, angalia vizuri. Nenda! Nenda Mwandale, nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Inuka. Watu hawaanguki mara moja wewe Mwandale. Watu hawaanguki mara moja, wanaanguka zaidi ya mara moja. Huwezi kuwadhalilisha kina mama leo wewe. Mwanamke arudi nyuma hata siku moja. Nenda, nenda mara tatu. Nenda, nenda, nenda. Nenda. Inuka, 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 inuka. Inawezekana socks hazijakaa sawa sawa. Pandisha socks vizuri. Hatulii sasa wewe. Watu walisema hawezi, maajabu wameyafanya umeona? Maajabu waliofanya Samia umeona? Tuzo za heshima amepata ndani ya mwaka mmoja. Nchi nenda kule mbele. Nenda, nenda, nenda. Nenda.
Mimi ndo Mwandale. Mimi ndo Mwandale. Je, mnanikumbuka? Mimi ndiye yule niliyepitia magumu. Nilidondoka mara nyingi, nilidondoka sana, lakini sikuwahi kukata tamaa. Sasa ni mwanasheria, ni mtetezi wa haki za watoto na unyanyasaji wa kijinsia. Leo ni miaka 25 ya mfuko huu. Nimekuja kuwashuhudia kwamba mimi ni mazao ya mfuko huu. Lakini katika maisha yangu yote sitokubali na sitoweza kuacha vitendo kama vile anavyofanya baba yangu.
Katika tukio hili hili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan naye amefichua siri, amevujisha siri kilichomfanya aingie kwenye siasa na kilichomfanya akafanikiwa sana kwenye siasa hadi kufikia makamu wa rais na sasa rais wa Jamhuri ya Tanzania. Bwana, msikilize Mama Samia Suluhu Hassan, rais huyu ambaye ni kipenzi cha Watanzania, ambaye anapendwa na kila Mtanzania kutokana na kwamba anawapelekea maendeleo kila kona walipo, na hivyo sasa hivi wanaishi maisha mazuri na matamu sana. Ndio maana kila kona ukienda unaonana na Watanzania wakiwa na vitambi. E bwana, sasa hivi ni milo minne, so mitatu tena. E bwana, sasa hivi kila mtu analalia godoro, nyuso zinang'aa, vitambi vimeongezeka, ni heka heka.
Mimi mwenzenu nilijiunga na EOTF mwaka ule ule iliyoanzishwa mwaka 97, nikiwa kama mmoja wa bodi ya wadhamini, nikiwa kijana kisichana machachari sana, lakini nilipata breki yangu. Mama Mkwizu ndio alinishika mkono akaniambia, wewe tulia hapa. Lakini nilifanya kazi pamoja na bodi na nikaenda nadhani kwa miaka mitatu minne mpaka mwaka 2000 nikaingia mambo ya siasa, na iliyoniingiza siasa ni EOTF. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunakwenda kuwatembelea wakina Rugimbana kijijini kwao kule. Rugimbana naye ni mfaidika wa EOTF. Kulikuwa kunaitwa wapi? Madale? Chamazi, Chamazi. Walikuwa na kijiji cha vijana, tunakwenda kuwatembelea. Watu wote wameingia kwenye magari, mimi nimezubaa. Mama ameshaingia kwenye gari ananiona nimezubaa. Kanita, we Mpemba vipi? Nikamwambia magari yamenikimbia, akasema ingia humo. Sasa you can imagine mama wa rais anapakia mtu kama mimi ndani ya gari lake. Lakini nikiwa ndani ya gari lake alikuwa na mazungumzo yafuatayo. Kaniambia, Samia, nimekuona toka umekuja. Nimekuona unavyokwenda na unavyofanya. Wewe ni mwanasiasa mzuri sana. Sasa Uchaguzi unaokuja ungejaribu kuingia. Nikamwambia mama, mimi sijui wala watu wanaingiaje huko. Akaniambia we uliza uliza tu huko kwenu Pemba huko, uliza utaingia. Basi akawa mazungumzo ya aina hiyo mpaka tumefika kijijini, tumefanya kazi yetu. Tulivyorudi nikarudi na wengine kwenye basi, mama akarudi peke yake. Lakini yale maneno yakanikaa kichwani. Kwa mwaka 97, 98, nadhani aliniambia mwaka 99 tunakwenda 2000. Maneno yale yakawa yako kichwani. Sawa, lakini naanza wapi sasa? Nikasema lakini nitajaribu. Nadhani mama amesema, nadhani naweza, nitajaribu. Kwa hiyo nikaenda nikaulizia kuingia kule inakuwaje na nini. Lakini pia upande mwingine nilikuwa nakerwa na majibu yanayotoka ndani ya Baraza la Wawakilishi yanayojibiwa shida za wananchi. Kasema nadhani mama akaniambia nende kule, nadhani kule ndio kwenye kazi yangu. Basi nikajaribu. Nilivyojaribu nikashikwa mkono vizuri, nikaingia. Nikawa sasa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Basi na safari ikaanza hapo. Moja kwa moja waziri, nimeingia awamu ya pili waziri, nimekuja awamu ya tatu waziri ofisi ya makamu wa rais, nimegombea tena mgombea mwenza. Safari imenifikisha hapa. Lakini nguvu ya kuingia ni maneno ya Mama Mkapa ambaye alinichukua kwenye gari yake. Na nadhani Mungu alinifanya nizubae nikimbiwe ili niingie kwenye hiyo gari nikapate hiyo nguvu. Kwa hiyo nami ni mmoja wa wafaidika walioibuliwa na EOTF. Na kweli EOTF ilinijengea uwezo. Wakati naingia EOTF nilikuwa nafanya kazi World Food Program kule Zanzibar. Ndio maana nikasema nilikuwa machachari kwa sababu kazi zangu zilikuwa field. Ni kwenda mbio, kukimbizana na watu, kukimbizana na miradi ya jamii huko. Nimeingia EOTF, bado niko huko. Nachangia huku, nafanya kazi huko. Lakini safari yangu ya siasa ilianzia hapo. Kwa hiyo nami nashukuru sana kwa kujengewa uwezo na kuweza kufika hapa. Lakini kama walivyosema mashahidi wengine, tuko wengi tuliojengewa uwezo. Nakumbuka Lazaro Nyalandu kapita hapa mikono hii. Kuna kijana anaitwa Jacob kapita mikono hii. Kuna vijana wengi wamepita mikono hii, wale ambao tumepita na kujengewa uwezo, tuko wengi. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana, pamoja na kulea wanawake 6,000 ambao leo wanafanya biashara ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tunakushukuru sana mama. Mungu akupe uwezo zaidi, Mungu akuweke, akupe maisha marefu, uweze kulea na wengine na wengine na wengine. Nasi tuliofaidika nawe tuko nyuma kukusaidia. Ndugu zangu, kabla